Wazalendo, cho cho yo chuna kule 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 chuna FARDC, Wazalendo, chuna kuchuka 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 cho mm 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 cho bule ra cho ah Wazalendo tuna FARDC cho mshaka cho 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 ah cho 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 ay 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 chuna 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 chuna. Haya, ya, ya, ya. Karibu tena mashabiki zangu za Media Goma TV kwa muda wetu habari huyu wa jioni wa leo. Mashabiki wangu nawashukuru zaidi kuwa pamoja na nyinyi katika kipengele chetu cha jioni ya leo. Kwa majina ni reporter Nelson. Kwa sasa leo niliwaambia inabidi watu wachangamuke, si ndio? Watu wachangamuke moja kwa moja, unaelewa vizuri. Adui akikuja, M23 anakuja, unamtandika ngumi, unaelewa vizuri. FARDC niwaambia chaku chaku chaku, eh? Kule kule wadui watarudi kwao, oh, kule kule FARDC itamiliki Kongo, uo kule kule, lakini FARDC hapana kurudi nyuma, kule kule wazalendo watapambana kila mara, kule kule hakuna kurudi nyuma, jeshi la Burundi kule kule, wakaaji wote wanawasubiri FARDC kule kule, Rais Tshisekedi watu wanakuamini kule kule. Yes, kama kawaida tu nimesema nini, hakuna kurudi nyuma. Hata kama FARDC wamerudi nyuma kwenye uwanja mapambano, lakini kuna gisi wanaendelea kujiandaa katika seta yenye mapigano. Hata kama kuna wale walikula rushwa, kwa sasa wanaanza kujuta, kujiuliza kwa nini damu za wakongomani zinaendelea kumwangika kwa sasa mara kwa mara. Vijana wazalendo wameshikamana, vijana wazalendo walitumia mbingu zote kwenye uwanja mapambano, lakini mambo imeendelea kurejea moja kwa moja. Lakini hili habari mjui kwa sasa, FARDC wanarudi sasa kwenye harakati yenye uwanja mapambano, na kama tayari unavyonisikiliza kupitia Media Goma TV, kupitia Bukavu TV, na ukaribisha tena mara yetu ndani ya muda wetu habari kama huyu, na kama ni mara ya kwanza nakumbuka, ukiwa pamoja na mimi ndani ya Media Goma TV hautakuwa na uchovu yoyote. Hapa ni sehemu ya watu wana nguvu, unaelewa vizuri, ni sehemu ya watu wana nguvu, unaelewa vizuri, sehemu ya watu wana nguvu, unaelewa vizuri. Hata mtu akikuja mara moja unamtandika adui. Kila mara tunamwambia, hata kama tunatumia nguvu ya risasi, tumia na ngumi basi. Hata ukitumia ngumi itasaidia adui aone basi hata uzito ya ngumi. Unaona uzito? Hapana kupiga ngumi hivi, piga ngumi inarudi, inapiga unarudisha. Hili ndio niwaambie kwa sasa. Habari mapya mapya, habari machungu mengine tuko nayo. Kuna vijiji vingine kwa sasa vimekomboa M23 kwa sasa tena wamekomboa. Ni jambo la huzuni, lakini na kuna sehemu zingine FARDC wamefaulu kushika katika upande wa Rubaya. FARDC wa Rubaya wanaendelea kudevelop, wanaendelea kushika mavijiji tofauti, lakini hili tuelejee katika seta vijiji vyenye M23 wanaendelea kushikilia mara kwa moja. Kijiji kinaitwa Kakenge kuelekea eneo naitwa Ruinamavi. Ruinamavi kwa sasa iko kwenye mikono ya waasi wa M23. Mara moja FARDC walikuwa kimilika katika eneo ya Ruinamavi, wote waliondolewa wote katika leo mchana wa leo kwenye mapigano alikuwa katika seta ya uko yani Minembwe. Ruinamavi iko katika kufika kutoka Ruinamavi na kuelekea eneo ya Kakenge ni karibu kama masaa 2 tu. Ya hatua FARDC ilitolewa Kakenge, Ruinamavi ndio walikuwa wamebaki. FARDC ilikuwa inaenda kupumzikia Ruinamavi, hatua alifika hapo, mapambano tena kazuka tangu jana eneo ya Ruinamavi mpaka kwa leo Ruinamavi iko kwenye mikono ya waasi wa M23. Na katika eneo ya sehemu sasa ya Nyamwanda, eneo ya Nyamwanda ndio kwenye FARDC walielekea eneo ya Nyamwanda, kwenye kijiji cha Nyamwanda, kutoka pale Runamavi na kurejea nyuma eneo ya Nyamwanda ni karibu masaa mangapi kwa wale wanaofuata ni karibu masaa 5, masaa 4 hivyo.
Unaeleza vizuri masaa 4 kwa mguu. Hapo ndio kwenye FARDC walijiretirer wakarudi nyuma, waende kuangalia gisi watajipanga ili wakuje kuvamia tena waasi hapo jeshi la M23 hapo katika eneo ya Runamavi. Kwa sasa katika habari mengine yenye uchovu, yenye mchovu, wanajeshi wote walikuwa Baraka, eneo ya Baraka kuelekea eneo ya Mushimbaki. Kumbuka eneo ya Mushimbaki, niseme kama hiyo ndio ilikuwa headquarter ya FARDC hapo Mushimbaki. Hapo kulikuwa jeshi la Burundi, kulikuwa jeshi la Kongo, jeshi la Ibu na kulikuwa na wanajeshi wa Wazalendo. Lakini katika seta to walikuwa karibu ya Mushimbaki, kulikuwa tayari renfort yao. Kumbuka serikali ya Kongo, yani tuseme brigade kubwa ingine ilikuwa katika ndani ya Point Zero. Kwa sasa hatua walifukuzwa katika eneo ya Point Zero wakaelekea eneo ya Mushimbaki. Hapo tena makombora zilipigwa huko. Kumbuka eneo ya Mushimbaki vita ilikuwa katika seta hili. Kwa sasa ili kambi lilisamburika kabisa, hakuna mwenye alishatangaza habari haya, lakini ukiwa unanisikiliza mara kwa mara ndani ya media Goma TV, hapa ndio utajua habari yenye uhakika. Kumbuka sisi tukijua habari tunazitoa kwenye raia, kwa sababu raia population ndio na habari zile za ukamili. La katika upande sasa, vita ingine imezuka katika ndani ya eneo ya Virunga kuelekea upande wa Nord Kivu. Nord Kivu, jeshi wa wazalendo wamepika M23 vibaya sana. Hilo ndio jambo nimesema, tusonge mbele, tusonge mbele, hapana kurudi nyuma, tuendelee kupiga adui, hapana kurudi nyuma. Kwa nini imeimba hivyo? Kwa sababu FARDC wazalendo wametenda kitendo kingine mbaya zaidi upande wa Nord Kivu, kwa sababu wamepiga M23 katika ndani ya eneo ya Virunga, Parc de Kahuzi Virunga, katika porini. Waasi walikuwa wakitembea wanaelea kwenye milima huko, mara moja walianguka kwenye ambiskadi ya jeshi la Kongo na wanajeshi wa wazalendo. Hapo waasi wamepigwa, wamechapwa kabisa kibao kile kikali, mpaka wamepoteza wanajeshi karibu 30 na unaelewa vizuri, na hawa wengine walichukuliwa mablessés wakapeleka kwenye kota yao huko Goma, lakini mtuto ya risasi lilia hapo sio rahisi zaidi, mpaka upande ya Katoi kuelekea Kalehe, mapambano yanaendelea kuzuka zaidi mpaka eneo ya Chugi kuelekea Runingu kuelekea Kakese kuelekea Kasenyi na kuelekea katika, yani mapigano imeendelea kuwa sasa moto, mapigano yameendelea kuchamuka, FARDC inaendelea kuchamuka upande wa Nord Kivu. Wanajeshi wa Nord Kivu wanapambana na waasi vinoma zaidi. Wanajeshi wa Sud Kivu hao njo kwenye au wamelala kwenye vita, kwa sababu hao wanatolewa katika kambi lao lote, lakini sio kusema FARDC nao ni wapumbavu. Hapana, hata kama wanakula rushwa, hata kama wanakula pesa za waasi, lakini hata nao kwao wanaona ni lahama sana, kwa sababu raia population wamewaamini zaidi mpaka kwa sasa, hata wakikimbilia kwenye sehemu popula, kwa sababu ili mfano bora katika hatua ya M23 ilichukua Point Zero, serikali ilikimbilia hapo Baraka, hatua iliingia katika eneo ya Baraka huko ndani ya sehemu zingine tofauti Kagera na kuelekea sehemu zingine, mara moja huko ya beaucoup de population. Hapo ndio kwenye waliona raia population gisi wanawashangaa, kwa sababu hakuna kitu mbaya kuona umepigwa mara moja ukimbilie kwenye raia population wako, na ndio maana unajipata vita yetu la Kongo, raia population wanakufa sana, kwa sababu serikali inakimbilia kwenye raia population wako, hata kama tayari nani jeshi la M23 nao wanaenda wakikimbia, wanakimbilia mahali population, hata kama watachukua eneo wanachukuaga eneo population wako wanaendelea kumiliki, kwa sababu hata FARDC kishambulia madrone kukufe population. Hili ndio kwenye hili vita sasa linaendelea kuwa moja tofauti. Kumbuka FARDC kitambo ilikuwa natumia inaenda katika kambi mbali, lakini kwa sasa waliona hili mara moja waasi wanatumia chanjo ama kizuizi kuhusu raia population. Sasa ili waendelee kuwashambulia, na kwa sasa FARDC nao walitumia hiyo strategy la kufanya nini, za kufanya hizo mashambulizi wakuwe najificha, lakini hili ni kuweka hali hali mbaya raia population katika upande wenye mapambano. Na kama unavyonisikiliza kupitia media Goma TV, subscribe, like, comment, usichelewe kutusikiliza mara kwa moja. Ni ripota Nelson katika habari zetu hizi za jioni ya leo. Nakutakia heri njema, Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe. Umesha kusubscribe ama vipi? Hauja subscribe? Na kama huja subscribe basi najua mambo itakuwa sawa, utasubscribe baadaye. Bye bye.